Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Omba utakalo nikupe. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, Waingereza wanasema your choice is your destiny, kwamba chaguo lako ndiyo hatima yako. Na hii ina maana kabisa kwamba kile ambacho mimi na wewe mara kwa mara au mara nyingi tunakichagua ndicho kinanifanya ama kinakufanya wewe kuwa hivyo ulivyo. Your choice is your destiny. Hivyo ulivyo katika hali ya familia na huyo mwenzako uliokuwa naye ni matokeo ya kile ambacho ulikichagua katika muda fulani uliopita. Hivyo ulivyo kama mwalimu, kama mwanafunzi katika kozi ambayo unasoma ni matokeo ya kile ambacho ulikichagua. Your choice is your destiny. Mbaya kama ulichaguliwa mke, ulichaguliwa mume, ulichaguliwa kozi, ulichaguliwa kazi, kwa kwako ni mzigo mkubwa sana, kwa sababu hatima yako mara nyingine inaweza ikawa sio nzuri, sababu nakifanya kitu ambacho wakati mwingine haukuchagua ama haukupenda katika maisha yako. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anampatia fursa Suleiman, pia omba utakalo, na hiyo inapelekea soma mstari ya nyuma kidogo, utaona mfalme huyu Suleiman alienda kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani. Baada ya kumtolea sadaka hiyo, Mwenyezi Mungu anamtokea ndotoni na kumwambia aombe ama achague anachokitaka na Mwenyezi Mungu atamtimizia. Kijana mmoja aliambiwa achague, na chochote atakachochagua jirani yake atapewa mara mbili. Jirani yake atapewa mara mbili. Sasa yule katika kupenda kumzidi jirani yake na asipopenda mafanikio ya jirani yake, akachagua kutolewa jicho moja ili jirani yake atolewe macho mawili, sione kabisa. Ndugu zangu, katika maisha yetu tuna machaguo ama machaguzi mbalimbali, na haya ndiyo yanayotengeneza maisha yetu ya kila siku. Na hata hapa tulipokutana sasa hivi, kila mmoja ana maombi yake kwa Mwenyezi Mungu, ana machaguo yake kwa Mwenyezi Mungu ambayo anatamani kuyapata ama Mwenyezi Mungu kumtimizia. Ninaomba nini kwa Mwenyezi Mungu? Unaomba nini kwa Mwenyezi Mungu? Suleiman anaomba hekima, akuomba maadui zake wateketezwe, akuomba miaka mingi ili aweze kuishi na kutawala kama mfalme, akuomba dhahabu na mali ili aweze kutawala vizuri, ila aliomba hekima ili aweze kuwatawala na kuwaongoza watu wake kwa haki na amani. Mwandishi mmoja naitwa Cicero, yeye ameelezea kitu kimoja nikiita kinaitwa summum bonum, the highest good, a thing of a high value. Ama naweza kusema lengo kubwa la maisha ya mwanadamu ni lipi? Wakaja hapo watu wengine tofauti tofauti kuanza kuelezea hiyo vizuri, hiyo summum bonum ni kitu gani. Wapo ambao walieleza kwamba lengo kubwa la mwanadamu ni furaha, lengo kubwa la mwanadamu kuishi maisha ya amani, lengo kubwa la maisha ya mwanadamu. Ili Thomas Aquinas katika kuelezea hiyo vizuri summum bonum akasema lengo kubwa la mwanadamu ama the good of highest value ni Mwenyezi Mungu. Ndicho ambacho pia tunakiona katika Injili kwamba hazina iliyofichika, kitu cha thamani. Ndugu zangu, mimi na wewe, kitu chako cha thamani ni kipi katika maisha? Na haya machaguo tunayoyafanya yanayotuongoza katika maisha yetu ili tuweze Kukifikia kitu chetu hiko cha thamani. Kitu chako cha thamani ni kipi? Katika familia, kitu chako cha thamani ni kipi? Katika maisha ya familia, ukiwauliza vijana sasa hivi hapo, wanaweza kukwambia kitu chake cha thamani ambacho anakipenda kukifikia ni labda kupata mke au mume mzuri, mume mwema. Inawezekana hata wewe ambao uko katika maisha ya ndoa sasa hivi, kitu chako cha thamani katika maisha ya familia ni summum bonum yako ilikuwa kupata mume mwema, mke mwema. Lakini sasa hivi labda wimbo ambao unazunguka kichwani kwako, huyu ni chaguo lako, hata kama ni mbea, hata kama ni mlevi, chaguo lako summum bonum. Lengo kubwa la maisha katika familia ni lipi? Malengo yako makuu katika familia ni yapi? Jiulize pia malengo makuu katika maisha yetu ya kijamii ni yapi? Social status. Kupenda kuwa kiongozi, unaona kwamba hii the thing of high value katika maisha yako, kuwa kiongozi. Mwingine anapenda kuwa hivyo, kuwa kiongozi. Tunaona kitu cha thamani katika maisha yake. Sasa hivi tuwauliza wanafunzi, kitu chako cha thamani ni kipi? Ombi lako lilokuja nalo katika Dominika hii ni ipi? Atakwambia apate A, GPA nzuri. Kwa yeye wanaona sasa hivi ni kitu cha thamani. Ndugu zangu, tutambue kwamba kitu cha thamani ama hazina iliyo kubwa katika maisha yetu ambayo kila mmoja wetu anatakiwa kuichagua, kuitafuta ni Mwenyezi Mungu. Hicho ndio kitu cha thamani. Hilo ndio lengo kubwa la maisha ya mwanadamu. Agustino anatuambia vizuri kwamba nafsi yangu haitatulia mpaka itakapotulia kwa Bwana, sababu ndio lengo la maisha yetu ya kila mmoja. Kwa hiyo haya mengine yote, sijui kuwa na mke mwema, kuwa na fedha nyingi, kuwa na nini, haya yote yatusaidie kama sehemu ya malengo madogo madogo kuweza kufikia lengo kubwa, kuweza kufikia lengo kubwa. Hata huyo ambaye sasa hivi anaomba kupata A, kupata GPA nzuri, so what? Hapo ndio mwisho. Maisha bado yanaendelea. Kwa hiyo haya ni malengo madogo ambayo ndani yake tunapoyatimiza na kuyachagua vyema yaweze kutufikisha katika lengo lililo kuu katika maisha yetu. Yesu Mungu. Wapendwa, tunaambiwa pia katika Injili ya leo kuweza kufungua macho na kutambua na kuona vitu hivyo vya thamani ambavyo vimefichika, lulu hizo za thamani ambazo zimefichika, Mwenyezi Mungu amezificha kati yetu, Mwenyezi Mungu amezificha katika maisha yetu ya kila siku. Kufungua macho, weza kuona vyema. Kanisa ni lulu, ni hazina ambayo Mwenyezi Mungu anatualika mimi na wewe tuweze kuliona, tuweze kulitazama, sababu linatupatia wokovu. Lakini pia kwa mtu mwenye njaa na kiu ya kiroho, Ekaristi Takatifu, Ekaristi Takatifu ndio kitu cha thamani katika maisha yake, ndiyo hazina. Kwa mdhambi, kitu chake cha thamani sakramenti ya kitubio. Hata kwa mgonjwa, kitu chake cha thamani anachotamani kukipata, mpako takatifu wa wagonjwa. Hayo ni katika maisha yetu ya kiroho. Je, tunafungua macho kuona hizo lulu, kuona hizo thamani katika safari yetu ya maisha ya kiroho? Na tunaambiwa huyu mkulima baada ya kugundua hiyo hazina iliyofichika, kwa sababu mwanzo hapakuwa na mabenki kwamba kwenda kuhifadhi vitu vya thamani. Kwa hiyo watu walipokuwa wanaenda katika vita ama nchi imevamiwa, Walichokuwa wakikifanya ni wanachimba chini, wanaficha vitu vyao vya thamani chini ya ardhi, ili watakapo labda kamatwa kupeleka utumwani, vita ikaisha, basi wanarudi na kuweza kufukua vitu vyao hivyo, kuanza maisha upya. Hiyo ndio namna ambavyo walikuwa wakitunza vitu vyao vya thamani katika kipindi cha machafuko, wanafukia chini. Kumbe huyu mkulima katika kulima huko ndo anagundua kuna hazina imefichika. Baada ya kugundua hivyo, tunaambiwa anatoka kwa sababu ya kujua thamani ya kile kilichofichwa, anaenda kuuza vitu vyake vyote aweze kuipata ile hazina iliyofichika, akalinunua lile shamba. Ana sacrifice vitu vya maisha yake. Ndugu zangu, iko pia kitufunze mimi na wewe katika maisha yetu, hasa katika safari yetu ya kiroho, kwamba je, ninatoa sadaka, nina sacrifice maisha yangu kwa ajili ya kanisa, nina sacrifice maisha yangu kwa ajili ya kanisa takatifu, kuishi maisha matakatifu, ama kwamba na sacrifice Ekaristi yenyewe kwa ajili ya maisha ya dhambi? Ni lazima kutambua kitu cha thamani, na kuweza kukipata kitu hiko cha thamani ni lazima kujitoa sadaka, lazima kujitoa sadaka. Ndio iko kuuza vyote hivi ili aweze kukipata kile kilicho bora zaidi. Wapendwa, Mwenyezi Mungu atusaidie katika Dominika hii tunapoenda kuanza wiki mpya. Somo la pili, Paulo anatuambia mimi na wewe tumechaguliwa kwa kusudi maalum. Tumechaguliwa kwa kusudi maalum. Kumbe hilo kusudi maalum, hilo lengo ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka ndani yako, uweze kulitimiza katika safari yako ya maisha. Na hilo lengo linajidhihirisha kwa namna mbalimbali, kwa shughuli ambazo tunazozifanya, kwa vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia. Hivi vyote vitusaidie tuweze kulifikia lengo kuu la maisha, the summum goal of our life. Tumsifu Yesu Kristo. Simame tukiri imani. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka kutoka mbinguni kwa ajili ya sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa hiyo Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, aliyeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Wapendwa, Yesu alitueleza habari ya Mungu kwa lugha ya mifano tunayoifahamu. Tumpelekee sasa Mwenyezi Mungu maombi yetu tukisema, tujalie hekima kuchagua yaliyo mema.
Imani yetu ni hazina kubwa. Utusaidie tusiitupe ovyo hazina ya imani, Ee Bwana.
Hazina au lulu hupatikana tu kwa bidii ya kazi. Utupe bidii ya kushika imani kama hazina kubwa, e Bwana.
Utujalie hekima ya kuchagua yaliyo mema.
Baada ya kutambua thamani kubwa ya lulu, mfanyabiashara aliuza mali yote ili kuipata. Utusaidie kujali imani yetu zaidi kuliko yote, e Bwana.
Utujalie hekima ya kuchagua yaliyo mema.
Yesu alisema kwamba mtu hawezi kuwatumikia mabwana wawili. Utusaidie kukuchagua wewe kama Bwana wetu, e Bwana.
Utujalie hekima ya kuchagua yaliyo mema.
Uwapokee kwako marehemu wote waliotunza imani yao vizuri, e Bwana.
Utujalie hekima ya kuchagua yaliyo mema. Ndugu zangu wapendwa, mara nyingine tumefanya uchaguzi tukaendana kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na hivyo tukashindwa kuchagua hazina iliyo njema, lulu zilizo njema. Tumwalike basi kila mmoja wetu pelekee Mwenyezi Mungu ombi lake binafsi, kimjalia hekima kuweza kuchagua yale yaliyo mema yatakayomsaidia kuweza kufikia ufalme wa mbinguni. Ee Mungu Baba, mwana wako alituletea habari zako kwa mifano ili kutuwezesha kukufahamu. Uyatimize maombi yetu ili tuzidi kukufahamu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.